Ebana, mambo ni vipi? Hope uko poa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine tena ndani ya YouTube channel yako, ambapo kama kawaida huwa tunakuhabarisha na kuburudisha kwa matukio mengi mazuri ambayo yanakuwa yametrend ndani ya nchi, lakini vile vile hata nje ya nchi. Sasa kama ni msikilizaji mzuri ama mfuatiliaji mzuri wa vyombo vya habari, utakuwa unafahamu ama utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea huko nchini Marekani na vitu vingine kama hivyo kuhusiana na kifo cha mchezaji maarufu sana wa basketball. Ni habari ambayo inazungumziwa sana kuanzia siku ya jana na vitu vingine kama hivyo. Ni habari ambayo ilikuwa ikitrend kwenye media nyingi, hata kwenye maredio imezungumzwa sana, hata kwenye ma TV, lakini vile vile hata kwenye mitandao ya kijamii IG ni kitu ambacho kilitambaa sana, kwenye Twitter, Snapchat na vitu vingine kama hivyo, Facebook. Ni habari ambayo ilikuwa ikitrend hadi ilifikia kipindi ukiingia WhatsApp hivi watu wengi sana wameposti status kuhusiana na huyu jamaa. Of course ni habari ya kusikitisha na kila mmoja ameguswa kwa sababu ni kifo, yani unajua bana, kifo hakinaga hodi. Ndio maana unaambiwa muda wote wewe kaa tu ukiwa umejiandaa tayari, kwa sababu lolote lile laweza tokea muda wowote. Na nyakati yoyote ile unaweza ukatwaliwa ama Mungu anaweza akakuchukua. Sasa iko hivi, huyu mchezaji wa basketball anayefahamika kwa jina la Kobe alifariki ama alitwaliwa yeye kwa ajali ya ndege. I mean, alikuwa akisafiri huko kutoka nchi yake kwenda huko Mamba Academy. Alikuwa anaenda yeye pamoja na binti yake kwenye mazoezi. Sasa ni mtu ambaye wa mazoezi sana, japokuwa ameshastaafu kucheza basketball tangu 2016, lakini bado alikuwa anacheza na binti yake na vitu vingine kama hivyo. Sasa tulipokea taarifa ya kifo chake kwa mara ya kwanza, lakini kwa kuwa kwenye ndege walikuwepo wengi, lakini vile vile kwenye helicopter I mean, na vile vile hata mwanae kipenzi ambaye alikuwa anamteach na yeye, huenda miaka mingapi ijayo ama muda mchache ujao angekuwa na yeye, yani mchezaji mkubwa sana wa basketball, kwa sababu alifuata nyanja za baba yake, na hata picha nyingi sana ukimwona anapiga na babake, alikuwa akiongozana na babake mara kwa mara. Sasa na yeye pia akafariki, ikasemekana kwamba mwili wake na yeye umekutwa ukiwa katika hali ya umauti. Kwa hiyo ni habari ambayo inasikitisha kwamba baba na mtoto kipenzi kufariki kwenye ajali moja, halafu ni watu maarufu, just imagine. Kwa hiyo ni habari ambayo imesikitisha watu wengi, na watu wengi sana kwenye Instagram wameposti, na watu wengi sana wameguswa, na watu wengi sana wametoa pole. Unaambiwa huko nchini kwao ni kwamba imetoa tamko limetoka kwa wakuu wa nanilia wa huo mji kwamba wiki nzima iwe ni wiki ya maombolezo tu ya huyu jamaa. Ina maana hata kazi vile vile na hisi itakuwa hakuna, kwa sababu ni mtu mmoja maarufu alikuwa anapeperusha vizuri bendera katika mchezo wa basketball. Alikuwa kashajitwalia mamedali kibao, kashajitwalia makombe kibao, yani tayari alikuwa maarufu. Na huyo mtoto wake anayefahamika kwa jina la Gianna Maria ama Gigi, ni Gigi, ni mwanae ambaye alikuwa anamteach na yeye kwenye basketball. Sasa nisiongee sana, issue ni kwamba kuna watu ambao wameguswa, wasanii wengi tumepata kuona hata Diamond Platnumz na yeye alikuwa ameposti, na watu kadha wa kadha walikuwa wakiposti kwenye Instagram zao kuonyesha kwamba na wao wameguswa. Unajua bana, mtu hata kama ulikuwa haumjui wala haumfuatilii, kikija kikitokea kifo chake alafu watu wote wakawa wanamzungumzia in positive way not negative, wewe mwenyewe utajikuta da, hivi kwa nini sikuwahi kumfahamu huyu mtu? Of course hata mimi ni mtu ambaye nilikuwa simfuatilii, na usikute hata jina lake lenyewe sikuwahi kulifahamu, kwa sababu kwa wale ambao sio wapenzi wa michezo huwezi ukamfahamu mtu huyu. Na sio michezo tu, ingekuwa football sawa, mtu unaweza ukamfahamu, lakini kama sio mfuatiliaji vizuri wa basketball katika nchi za wenzetu hauwezi ukananilia ukamfahamu. Na ndivyo ilivyokuwa kwa nani? Kwa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ameguswa na huu msiba kwa namna yake mwenyewe, na akaposti kwenye Insta story yake kuhusiana na hii kwamba jinsi gani na yeye ameguswa, ameshindwa kuvumilia kwamba ni sawa imetokea kifo chake kilitokea siku ya Jumapili.
Oho, alipokuwa akienda kwa Mamba Academy, lakini yeye ameamua kuposti leo. Yaani jinsi gani na yeye ameguswa. Ameandika kwenye Insta story yake maneno yake ya Kiingereza pale. Yanayomaanisha kwamba nita ya translate in Swahili. Amesema kwamba kifo cha Kobe kimeniumiza sana, kama ni mtu ambaye nilimjua kabisa. Nimejifunza huwezi jua siku yako lini kufariki. Namwonea huruma mke na watoto. Imenifanya niwaze, mfano nikiwa safarini, nisiporudi salama watoto wangu wataishije? Oh Mungu nisaidie. Yaani amefikiria vingi na yani da se Zari. Ngoja nirudie tena alichoandika. Ameandika kwamba kifo cha Kobe kimeniumiza sana, kama ni mtu ambaye nilimjua kabisa. Nimejifunza huwezi jua siku yako lini kufariki. Namwonea huruma mke na watoto. Imenifanya niwaze, mfano nikiwa safarini nisiporudi salama watoto wangu wataishije? Mungu nisaidie. Kwa kweli kifo cha huyu Kobe kinatufundisha, yani kimetufundisha wengi sana kwamba hapo ulipo usijiachie ukajiona kwamba ndio umeshafika. Aisee, bado yani hapa ni kama tuko safarini, hapa tuliko si kwetu. Yaani hapa tulipo sio kwetu kabisa, hapa ni kama tuko tu matembezini. Ipo siku mwenye chake ambaye alituweka duniani atatuchukua. Unajua iko hivyo. Sasa je, wewe kabla ya kuchukuliwa, hebu just imagine ni kitu gani ambacho umekitengeneza? Kwa sababu huyu Kobe tayari alishajitwalia umaarufu. Asingekuwa mtu maarufu wala hakuna mtu ambaye angemzungumzia kwenye media wala habari yake isingetapakaa. Watu wengi walikuwa wanamfahamu kutokana na uchezaji wake wa basketball, kwamba amekitumia kipawa ambacho Mwenyezi Mungu alikiweka ndani yake. Kuna watu wengine ambao wamekalia vipawa hapa. Yaani unajua mtu hata kama ni anajua kupika vipi anaona hiki cha kawaida tu. Kama unajua kupika, kwa nini unakalia? Kwa nini unakalia iko kipawa? Kupika unajua sio watu wote sawa, kupika ni kawaida kwamba kila msichana anatakiwa afahamu. Lakini kuna ule upishi ambao umetofautiana na wengine. Kila mwanamke anajua kupika, lakini kila mwanamke ana upishi wake. Hauwezi ukawa yani yule anavyopika chakula chake ladha yake inavyotoka ikawa sawa na mimi ninavyopika. Hata kama nikiweka viungo alivyoweka sawa na yeye, lazima itatofautiana. Niko hivyo. Sasa ukijikuta upo kwenye nanilia, yani ukiwa vizuri sana kwenye kupika mpaka kila mtu ukimpikia anajisifia, iko ni kipawa ambacho umepewa. Fungua restaurant. Fungua hata wito mama ntilie, ipo siku na wewe utakuja kufahamika. Kwa sababu gani umefungua mama ntilie? Kwa sababu ni kila kitu ambacho kipo ndani yako kwamba nimejiona naweza kupika. Usidharau kazi ama usidharau maono ambayo unajikuta unaweza kutengeneza maandazi. Kwa nini usitengeneze maandazi ukaweka barabarani ukauza? Unajikuta unaweza kufanya, yani unajua kuna vitu vingine yani tumekalia vitu ambavyo yani kabisa unajikuta ni mwandishi mzuri sana wa vitabu wa nini, nasema sasa mimi hivi vitanipeleka, vitakupeleka wapi? Okay, endelea kukaa tu. Anyway, kwa hata Zari na yeye ametuambia kwamba yani kweli amejifunza na yeye kwamba hawezi jua, yani huwezi jua siku yako ni lini ya kufariki. Kwa kweli hakuna mtu ambaye alitarajia, afu ajali hizi ambazo mtu huumwi. Yani hakuna tena historia kwamba marehemu alianza kuumwa siku gani siku gani, akapelekwa hospitali, akapelekwa siku hii, akarudishwa nyumbani, moto akamkuta nyumbani. Yani hakuna historia kama hiyo. Ni kwamba tu alikuwa anaenda kwenye harakati zake za basket, alikuwa kwenye helicopter, bahati mbaya ikapata ajali, watu watano waliokuwa humo wakafariki, wakasadikika watu wengine miongoni mwa wao walifariki. Huyu Kobe mchezaji maarufu naye alikuwepo. Hatujakaa sawa tukapata kusikia tena taarifa nyingine, mwili ambao umefichuliwa ni wa Maria ambaye alikuwa ni binti wa huyu Kobe, wote walikuwa katika safari moja. Aisee, tumuombe tu Mungu atusaidie tuwe na mwisho mwema, kwa sababu ni kitu ambacho da kwa kweli kinasikitisha, kinasikitisha. Kobe alikuwa maarufu na ndio maana ameacha historia hii. Je, wewe ukifa utaacha historia gani katika ulimwengu ambao unaishi? Je, wewe unaishi vipi na watu? Bana, unaishi vipi na watu? Kwamba hata ukifa basi wakusimulia mazuri, au ndio ile ukifa da afadhali. Jamani, afadhali. Hebu epuka basi hivyo vitu. Bana, hebu jifanye na wewe kwamba hata kama ukifa, hata kama ukifariki leo ukichukuliwa, familia yako itakuwa na neno. Unajua kuna wengine wakifariki familia inasema afadhali jamani huyu baba ametoka. Kwa sababu wewe ukirudi nyumbani watoto wanatoka, wanafunga milango wanaenda kulala. Ukirudi nyumbani, nyumbani hakukaliki.
Pesa ya matumizi uachi, michepuo kila kukicha. Unadhani hata ukifariki ni nani ambaye atakulilia? Hata kama ni sawa ni baba, hata kama ni mume, unadhani yaani ni kwamba mtu tu atalia sawa ili watu wasinanilia moyoni, ukifikiria unasema da afadhali. Lakini Kobe ni mtu ambaye hata alikuwa anaijali familia yake. Unajua mara nyingi sana alikuwa anapiga picha na mke wake na alikuwa na watoto wanne. Ina maana huyu aliyefariki alikuwa ni miongoni mwa watoto wanne. Ina maana sasa hivi ameacha watoto watatu kwa sababu mmoja ndio kaondoka naye. Ameacha watoto watatu na mwingine ni mdogo kabisa ambaye alizaliwa mwaka jana. Kwa yani da unapata kufahamu kwamba yani Kobe nikaacha familia ya watoto watatu pamoja na mke mmoja. Alafu ni mtu ambaye alikuwa anaishi vizuri sana na familia yake, alikuwa anapenda sana watoto wake. Just imagine mke wake atakuwa ameumia kiasi gani, ama watoto wake ambao wakubwa wanauelewa, tukiachana na huyu mdogo watakuwa na maumivu kiasi gani. Aisee, Mungu atusaidie, maana hapa Zari amesema kwamba hadi yeye mwenyewe anafikiria, yaani imemfanya awaze kwamba akiwa safarini kwa mfano na asiporudi salama watoto wake wataishije? Yaani watoto wake wataishije? Huo ni ujumbe wa Zari. Sijui kwako wewe umewaza kitu gani kuhusiana na hiki kifo cha huyu, kwa sababu kila kitu kinachotokea duniani ni funzo kwetu. Kila kitu kinachotokea katika maisha ni funzo, hasa hivi vifo vya watu wakubwa. Kifo cha Mengi kiliwasikitisha watu wengi mpaka watu wakawa wanasema kuna wengine kama kuokoka waliokoka kwa kweli. Na kama kuna wengine walikuwa hawana tabia kutoaga misaada, basi na wao washaanza kutoa misaada. Kuna watu wengine ambao kama walikuwa hawajatengeneza basi na hisi walitengeneza kipindi kile, kwa sababu hakuna mtu ambaye aliwaza kama Mengi anaweza kafariki na mali zote zile. Sasa na yeye Mengi tayari alishaacha jina, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akitoa misaada kwa wengi. Mbali ya misaada, ni mtu ambaye alikuwa na utajiri mwingi, alikuwa na makampuni mengi, alikuwa na kitabu chake kile, alikuwa yaani ni mtu ambaye da aisee, afa akaja akafariki. Kwa vifo vya watu wengi sana vinakuwa vinatukumbusha ni wapi tulipo, ni wapi tunapokwenda, tunatakiwa tufanye nini na nini na nini na nini. Huna mtazamo gani kuhusiana na hii habari? Nakupa huru kudropisha comment yako, usisahau kushare, kulike na kusubscribe pia.